Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu, leo tunaendelea tena katika darasa zetu mbalimbali za adhkar na dua pamoja na vipindi mbalimbali. Leo tunakwenda kuangalia mambo manne yanayozuia au kupunguza riziki. Mambo manne yanayomfanya mtu riziki yake ipungue ama yanayomfanya mtu kupata ugumu katika swala zima la riziki. Ni vizuri ukayangalia mambo haya manne, ili mradi ukiyajua basi uweze kuyafanya, uweze kuyaepuka kama mabaya, ili mradi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuzidishie riziki. Tuingie moja kwa moja katika mada ili kuanza kuyaeleza hayo manne. Tuingie moja kwa moja katika mada ili kuanza kuyaeleza hayo manne biidhnillahi taala. Jambo la mwanzo kabisa katika hayo manne, ndugu yangu Muislamu, jambo la mwanzo kabisa katika hayo manne ambayo tunakwenda kuyaeleza hapa muda si mrefu, na imani kwamba sasa umechukua karatasi na peni kuweza kuyaandika. Jambo la kwanza kabisa ataakhuru fi naumi hatta tatlaa shamsi. Hii ndio jambo la mwanzo kabisa. Hili ndio jambo la mwanzo kabisa, linasema kwamba ni ile mtu kujitahidi kuamka mapema, yani mtu akawa anachelewa kuamka mpaka jua linatoka. Kuchelewa kuamka mpaka jua kutoka ni sababu ya mtu kupungukiwa kwa riziki. Yasikilize maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema inna Allaha yubariku li ummati hadhihi fi bukuriha. Haya si maneno yangu, haya ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha yubariku li ummati hadhihi fi bukuriha. Haya ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nini maana yake? Anasema kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka baraka zake kwa umma huu katika kuwahi kuamka asubuhi. Bimaana baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa wanazipata wale ambao wenye kuroka, wenye kuamka mapema, wenye kuamka asubuhi. Muislamu usikubali kulala mpaka jua la asubuhi la chomoza hali ya kuwa wewe umelala, kwa sababu hii ni moja ya sababu ya mtu kupungukiwa, ni sababu ya mtu kuondokewa, ni sababu ya mtu kupata ugumu sana katika swala zima la riziki, ni kwa sababu ya kuchelewa kuamka mapema asubuhi. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende katika hadithi mbalimbali za Mtume Muhammad, katika jambo lingine ambalo Mtume kalieleza kunako swala zima la kuamka mapema. Mtume anasema inna nauma subhatan yaqta'u rizqi, hakika usingizi wa asubuhi, ule mtu ambaye analala mpaka jua linachomoza asubuhi, yaqta'u rizqi, anasema kwamba usingizi huo unakata riziki, unapunguza riziki. Inna nauma subhatin yaqta'u rizqi. Na akasema tena inna nauma subhatan yuqallilu rizqi, kwa hakika usingizi wa asubuhi unapunguza riziki. Kwa hiyo Muislamu, jambo la mwanzo kabisa, jitahidi sana kuwahi kuamka asubuhi, kuamka mapema kabla jua la asubuhi alijatoka, yani jua lisikutangulie. Hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili, al-ihtifadhu bimukhlafati almayit biduni liistikhdamiha wayajibu an tasaddaqa biha, wayajibu an tasaddaqa biha. Jambo la pili ndugu yangu Muislamu ni kuhifadhi na kuziacha kwa muda mrefu nguo zilizoachwa na marehemu, nguo zilizoachwa na marehemu, mkawa nazo mle ndani, mkawa hamzitumii nyinyi wenyewe hamzihitaji, na mkaziacha kwa muda mrefu, basi haya mambo ndani yake yanakwenda kupunguza riski katika nyumba. Na haya mambo ya kulala mpaka jua likachomoza asubuhi, mambo haya achilia mbali kupunguza riski, na ndani yake vile vile yanaleta nuksi na mikosi katika nyumba. Jitahidi sana kuamka mapema asubuhi, usilale mpaka jua linachomoza. Lakini vile vile kuacha nguo zilizoachwa na maiti marehemu muda mrefu Nyinyi wenyewe mkawa hamzitumii na wala hamzihitaji, alafu mnashindwa hata kuzitoa sadaka zile nguo. Ni hatari sana. Kama mna manguo ya marehemu yako muda mrefu, nyinyi wenyewe hamuyahitaji, basi yatoeni sadaka ili watu wa kuvaa waweze kuyavaa hayo maguo. Lakini kitendo cha kuyaacha ndani mundani, basi kuna vitu mnakwenda mnapunguza katika nyumba yenu bila nyinyi wenyewe kujielewa, bila nyinyi wenyewe kujua. Hilo ni jambo la ngapi? Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ambalo kwamba hili linapunguza riziki na muda mwingine linaleta mikosi na nuksi katika nyumba, al-aklu ala janaba wasayu ala janaba, ni mtu akawa anakula hali ya kuwa na janaba na akawa anatembea hali ya kuwa ana janaba. Tuliokuwa wengi sana, mara nyingi tukishiriki tendo la ndoa huwa hatuendi kuoga muda ule tena janaba. Mtu anaweza akashiriki labda usiku mfano, basi mpaka akaamka nalo asubuhi akatembea nalo wala hana habari yoyote. Ama mtu mathalan labda mmeshiriki tendo la ndoa mchana, akawa nalo anatembea nalo wala hastuki na wala hana habari yoyote. Kutembea na kitu kama hiki na kutembea na janaba na unakula hali ya kuwa na kitu kama hicho, basi kinapunguza riziki na kinaleta mikosi na nuksi katika maisha yako. Kwa hili ni jambo la tatu katika yale manne ambayo haya yanaleta mikosi, yanaleta nuksi katika majumba yetu. Kwa hiyo jitahidi sana usitembee na janaba, na jitahidi sana kuoga mara tu kumaliza kitendo cha ndoa biidhnillahi taala. Hili ni jambo la tatu katika yale manne ambayo leo tunakwenda kuyaeleza, ambayo haya ndani yake yanapunguza riziki, ndani yake yanaleta nuksi na kuleta mikosi katika nyumba. Hilo jambo la ngapi hilo? Hilo jambo la tatu. Narudia tena, tumesema la kwanza ni mtu kulala mpaka jua la asubuhi la chomoza hali ya kuwa bado umelala, la kwanza. La pili tukasema ni kuzihifadhi nguo za marehemu, zimekaa muda mrefu, ninyi wenyewe hamzitumii na wala hamzitoi sadaka, zikaa zimekaa tu mle ndani, basi si vizuri kuziacha humo ndani. Kuna mambo yanakuwa yanazuia katika nyumba yenu na kuna vitu vinatokea muda mwingine kuwa na zohari katika nyumba kama hizo. Kwa hiyo kama zipo basi haraka unaweza ukazitoa ili mradi kurudisha ile hali ya kawaida katika nyumba yenu. Jambo la tatu, al-akli ala janaba wa sa'yu ala janaba, ni mtu akawa anakula hali ya kuwa na janaba na akawa anatembea hali ya kuwa ana janaba. Jambo la nne la mwisho, alyamini bilbatil, ni mtu kuwapa viapo vya uongo. Katika miongoni mwa mambo ambayo yanapunguza riziki, katika miongoni mwa mambo ambayo yanaleta mikosi na zohari, ni mtu kuwa mara nyingi sana akawa anaapa viapo vya uongo. Na hii sana sana wafanya biashara asilimia kubwa sana ili jambo linawakuta sana. Mtu anasifia biashara mpaka anaapa, anamwapia Mungu wake kabisa, wallahi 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 wallahi. Kiapo cha uongo ndugu yangu Muislamu kinakata riziki, kinapunguza riziki. Kiapo cha uongo, kiapo cha uongo ndugu yangu katika imani kinakwenda kumfanya mtu kupata mikosi ndani yake. Tusipende sana kuwapa viapo vya uongo. Amekataza Allah na amekataza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa leo nilikuja na mambo haya manne ambayo haya yanazuia riziki ama yanapunguza riziki katika maisha ya mwanadamu. Ni vyema kuyaepuka, ni vyema kuyaangalia kwa macho mawili, ili mradi mtu asiende katika njia hiyo biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.